Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako ya nguvu Constable Kenya TV. Kabla tujaendelea, make sure una subscribe, una share, una watch ndio tuweze kusonga mbele pamoja. So leo tunaangalia huyu jamaa anaitwa One Man Army ambaye anasumbua Kisauni. Ha, anakushikia panga jamaa, anakusimamisha usiku, anakushikia panga. Kama ni wewe na bibi yako, ukikimbia bibi yako anamshika, anamrape mbele na nyuma, alafu pia anashika watoto wa shule siku hizi. So wakazi wamekuwa wakilalamika. Huyu hapa mkazi mmoja ambaye amelalamika kuhusiana na huyu jamaa na
Kuna jamaa anajiita One Man Army, na tangu tuanze kusikia mambo ya huyu jamaa, saa hizi ni muda analawiti watoto wa kiume, anarape wanawake, hataki kujua kama wewe ni mume ama ni mke. Saa hizi anachezea hizi anka za kwa Sonko hapa Bakarani. Saa hii the latest victim ni mtoto wa skuli. Tunaomba walimu mubadilishe matime ya watoto kuja shule, kwa sababu mambo sio mazuri. Watoto wetu wanashikwa, watoto wetu wanarepiwa, wamama wa kwenda sokoni. Jamanini, badilisheni muda wa kwenda sokoni, mnaokwenda makanisani asubuhi, badilisheni muda, msitembee sehemu ambazo ziko isolated. Tembeeni mahali kuna watu wengi, mahali kuna watoto wetu, mama zetu wanatoka sehemu ambazo zimejificha jificha. Jamanini, tunaomba polisi, Mr. DCC, tafadhali ndugu yetu, watoto wetu wa kike wako katika matatizo na watoto wetu wa kiume, waume zetu na ndugu zetu. Tunaomba mukaze buti, muingie uwanjani, musilale. Kusilalwe, inafaa muwe na sleepless night mpaka huyu jamaa atiwe mbaroni. Wauni wamezidi Mombasa, wauni wamezidi kupindukia. CPC umekuja, uko mpya, karibu Mombasa. Pole sana, umekuja Mombasa umekuta it's broken into pieces, but we believe you are going to utarekebisha Mombasa. Tafadhali Mr. CPC, kaa chini na security personnel wako na the law enforcement, work around the clock. We want One Man Army arrested. Pale Bombolulu watu wameua wale wanawake madanguro, wameua wale malaya mpaka tumechoka. I believe in the Kenyan constitution. Everyone is supposed to be protected regardless of what they do. Hao watoto wamepoteza wazazi, na Kenya tunajua hatuna system ya kuangalia watoto kama wale wameachwa na wazazi na hawana mahali kwa kwenda. Our system is broken beyond repair, and no any politician who is ready to pass bills and laws that are going to work. Not even our uncle. All they care, it's the next election, but not the next generation. Kwa hivyo polisi, you have a duty to serve. You are employed. You are being paid with our taxpayers' money. You need to get down to work. Serve with empathy. Have some conscience. What women and men are going through in the hands of this man. You need to work around the clock. One Man Army has to be arrested. Plus other guys ambao wako Bombolulu wanatuulia watoto wetu wa kike, wanatuulia wazazi ambao wana watoto wao. Governor, you need to tighten the boots. Sit down with your county security. Work together with the DCC and see how you can bring peace in your county. This kind of heinous crimes, they need to stop in Mombasa. We cannot live na uoga katika kaunti yetu. We pay tax and we want to be protected. Especially we are demanding to be protected. We want One Man Army to be arrested with other criminal goons. Junior police officers, majority of you, you are compromised. It's high time you need to deliver with remorse and empathy for Kenyans. Because if we don't have security, remember, you have your woman who is walking on the streets. No one knows her if she's a police wife. You have a daughter who is going to school every day. So you need to hit the ground running, guys.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.